Olaf Scholz amesema leo Jumapili kuwa taifa lake litatumia euro bilioni 65 kuwalinda wateja pamoja na biashara kutokana na mfumuko wa bei unaozidi kuongezeka, ikiwa ni siku mbili baada ya Urusi kutangaza inasimamisha kabisa usafirishaji wa gesi kwa mataifa kadhaa. Wanachama wa vyama vitatu katika serikali ya muungano ya Ujerumani walijadiliana hadi usiku wa kuamkia leo kabla ya kutangaza mikakati waliokubaliana, ikiwa ni pamoja na kuweka kodi kwa makampuni ya nishati, kusaidia kulipa bei bili za umeme na kupunguzwa kwa nauli ya usafiri wa umma. Hatua ya Urusi kuivamia Ukraine kijeshi mwezi Februari mwaka huu imesababisha mfumuko wa bei kote duniani. Nchini Ujerumani, athari ya vita hivyo inaonekana zaidi kwa uamuzi wa Urusi kuendelea kupunguza kiwango cha gesi inayotoa kwa taifa hilo, hali inayosababisha kupanda kwa bei ya mafuta. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezitahadharisha nchi za Magharibi kwamba kipindi cha baridi kijacho barani Ulaya kinaweza kuwa kigumu kutokana na mashambulio ya Urusi dhidi ya nchi yake ambayo yameisababisha Urusi kuchukua hatua za kukata ugavi wa gesi na mafuta kwa nchi hizo. Zelensky amesema Urusi inatayarisha pigo la kinishati dhidi ya nchi za Ulaya. Kwa mara nyingine, kinu cha nyuklia cha Zaporizhzhia kimekuwa uwanja wa mapambano kusini mwa Ukraine licha ya uwepo wa ujumbe wa shirika la kudhibiti matumizi ya nishati ya nyuklia IAEA. Shirika hilo limesema ugavi wa umeme ulikatwa. Vyombo vya habari vya Urusi viliripoti hapo awali kwamba njia za umeme ziliharibiwa kutokana na mapigano na kwamba ugavi wa umeme kwa ajili ya maeneo yanayodhibitiwa na Ukraine ulikatizwa. Sanobio, Italia. Kiongozi wa chama cha mrengo mkali wa kulia nchini Italia, Matteo Salvini, amezua gumzo nchini humo baada ya kusema kuwa vikwazo ilivyowekewa Urusi na mataifa ya Magharibi kufuatia taifa hilo kuingia kijeshi Ukraine havifanyi kazi. Salvini amesema miezi kadhaa imepita na watu wanaendelea kulipa gharama ya mara mbili hadi nne ya bei ya nishati kuliko walivyokuwa wakilipa hapo mwanzo, huku akisema vita bado vipo na Urusi inaendelea kunufaika. Matteo Salvini amesisitiza kuwa ni muhimu kufikiria tena mikakati ya kuokoa ajira na biashara. Kupanda maradufu kwa bei ya nishati ya gesi tangu kuanza kwa vita vya Urusi na Ukraine kumeyumbisha uchumi wa mataifa kadhaa ya Ulaya ambayo kabla ya vita yalikuwa tegemezi kwa gesi kutoka Urusi.